الحمد لله رب العالمين، أكرم بالحياة الطيبة من أطاع من عباده المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نسعد بها في الدنيا ويوم الدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السعداء من الأولين والآخرين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. إن السعادة هي الهدف الأسمى لكل الناس رغم اختلاف انتباهاتهم، يتفقون جميعا في طلبها ويبذلون الغالي والنفيس في سبيلها، ولكن الكثير منهم أخطأوا طريقها وطلبوا سعادة زائفة وطاف خيال كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. لذلكم سيكون عنوان خطبتنا لهذا اليوم المبارك السعيد بحول الله تبارك وتعالى هو تذكير ذوي الألباب بما للسعادة من أسباب، وسينتظم كلامنا حول هذا العنوان في ثلاثة عناصر. أيها الناس عباد الله، baada tu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka rehma na amani kwa mtume wetu kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndilo lengo na dhamana na dhana na concept ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba waja wake katika hii dunia. Ndugu zangu, nitazungumzia leo maana ya furaha na sababu zake, as-saadatu wa asbabiha. Furaha. Kwa nini tuzungumze furaha na sababu zake? Kwa sababu watu hawajui furaha ni kitu gani, na watu wengi wanaishi kwenye shida na msongo wa mawazo kwa sababu hawakujua maana ya furaha na hawakuzijua zile sababu za wao kuwa na furaha. Dini yetu ya Kiislamu imetuelekeza namna gani mtu awe na furaha na sababu za kuitafuta hiyo furaha ni zipi. Ukifahamu hilo, kwa hali yeyote utakayoishi katika hii dunia, wewe utakuwa na furaha tu. Haijalishi una pesa mfukoni ama huna, wewe utakuwa na furaha tu. Haijalishi una kazi inayokuingizia pesa au huna kazi, wewe utakuwa na furaha tu. Lakini kwa kutokujua maana ya furaha, Watu wanaitafuta furaha usiku na mchana, wanaitafuta furaha kwa udi na uvumba, wanatafuta furaha kwa upinde na mshale, lakini mwisho wa siku furaha hiyo inawaingiza katika maafa makubwa wakiwa bado hawajaipata hiyo furaha. Mimi na wewe tumepata nafasi leo ya kusikiliza furaha ndani ya Uislamu, ili kila mmoja asiishi kwa msongo wa mawazo, asiishi hali ya kuwa moyoni mwake pana sonona, kwa sababu hii dunia sio sehemu ya kusononeka. Masononeko watakwenda kusononeka watu siku ya Kiyama, pale ambapo watu watateuliwa kwenda motoni, waliyadh billah. Pale utajua maana ya kusononeka, utajua maana ya huzuni. Lakini katika hii dunia, ikhwatun fillah, kwa hakika tumeelekezwa njia nzuri za mtu kuwa na furaha. Ndugu zangu katika imani, hakika ya furaha ndiyo lengo la kila mtu katika hii dunia, pamoja na kutofautiana mahusiano, lakini kila mmoja unayemuona katika huu mgongo wa ardhi anatafuta furaha. Kwa hiyo heka heka zinazoonekana huko nje, watu wanaingia kazini, wanatoka kazini, wanakesha kazini, wanaamkia kazini, yote wanatafuta furaha. Furaha kwa nani? Aipate furaha yeye mwenyewe na apate furaha ndani ya familia yake na jamaa zake. Furaha ni lengo la kila binadamu katika mgongo huu wa ardhi kuitafuta, pamoja na tofauti ya mahusiano yao, tofauti ya makabila yao, pamoja na tofauti ya nchi zao. Kila nchi, kila kabila, kila taifa linatafuta furaha kwa raia wake. Sasa furaha hiyo inatafutwa vipi na inapatikana vipi? Ayuha al-aiza, ndugu watukufu wa Islamu, kwa kuwa wote wanaitafikiana juu ya kutafuta furaha na wanatumia watu juhudi kubwa, rasilimali muda, rasilimali mali, rasilimali watu, ili mtu apate saada, apate furaha kwa thamani yoyote ile atakayoipata. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa hali ni hiyo, wengi katika watu wameikosea njia ya kutafuta hiyo furaha, na wameitafuta furaha ambayo ndani yake ina virus, ina bakteria, haiwapeleki popote hiyo furaha. Na hilo nalo bila kuelezana kupitia membari hizi, kunukuu ayatul Qur'aniya wa ahadithun nabawiyya, sisi tutajihisi tuko kwenye furaha, kumbe furaha yetu ina bakteria ndani yake, furaha yetu ina virus. Tunataka tutoe virus waliomo ndani ya maisha yetu, wakitoka wale, basi furaha ya kweli itakuwepo. Haiwezekani tunaishi tunatembea, lakini ndani ya mwili wako pana wadudu wa malaria, ndani ya mwili wako pana wadudu wa typhoid, amweba na wengineo, alafu ukasema kwamba mimi niko fiti. Inatakiwa tuende hospitali, ikishagundulika kwamba tuna wadudu hao, tupewe vidonge. Vidonge vile vitakwenda kufubaza au kuwaua kabisa wale wadudu, na mwisho wa siku unabaki wewe na furaha as-saadatul haqiqia, ile furaha ya kweli. Ndugu zangu katika imani, furaha sio kucheka. Unaweza ukacheka lakini moyo unalia. Furaha sio kutabasamu. Unaweza ukatabasamu na kutoa bashasha, lakini moyo wako ulishakufa siku nyingi. Tunaitafuta furaha ya ndani ya moyo. Furaha ya ndani ikikaa sawa sawa, nje tabasamu litakuwepo tu automatically, nje kicheko kitakuwepo tu automatically. Lakini tusipretend Kwamba tunayo furaha, kumbe ndani ya mioyo yetu mioyo ilishakufa siku nyingi. Ndugu zangu katika imani, wale walioitafuta furaha katika njia ya makosa, furaha hiyo ikaonekana kwamba ina matatizo na ni furaha ya kupotosha, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifananisha furaha hiyo kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Unajua kasarabin biqi'a, ulishawahi kutembea kwenye ardhi ambayo ni tambarare, alafu jua la saa 6 saa 7 limewaka sawa sawa. Wewe mtembeaji kwenye njia hiyo, bila shaka mbele baina ya ardhi na mbingu, hapa katikati unaona kama kuna maji hivi yanaelea. Hiyo ndio inaitwa kasarabin, inaitwa sarab katika lugha ya Kiarabu. Wafasirina wa Qur'ani kwa Kiswahili wanasema mangati, sio mangati, mangati. Sasa Kiswahili kingine hatukijui, lakini kwa mfano huo utakuwa umeelewa kwa wale wanaotembea ama kwa wale waliojifungia ndani, kwa wale waliojifungia kwenye magari yao, kwenye ofisi zao, kwenye majumba yao, hiyo hawatoijua. Lazima uende sehemu jua linalowaka sana, ardhi ikawa tambarare, alafu unaona kama maji mbele. Yahsabuhu dham'anu ma'a, yeyote anayetembea kwenye mazingira hayo, kiu cha maji kinambana kweli kweli. Kwa hiyo anatamani kwamba yale yatakuwa ni maji, ngoja niendee. Akifika pale hakuti chochote. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameelezea kwamba furaha watu wanaoitafuta wakadhani kwamba wanaitafuta furaha, kila uchao anajua furaha ndio ile pale, akiendea hakuti chochote, anasogea mbele, akifika mbele hakuna chochote. Kuna watu walidhani furaha ni kuwa na mke, anaoa mke, furaha hakuna. Kuna watu walidhani furaha ni kuwa na mali, akiwa na mali furaha hakuna. Kuna watu walidhani furaha ni watoto, akiwa na watoto furaha hakuna. Furaha ni kitu gani sasa? Furaha ni kitu gani? Mbona hata mwenye mali hana furaha? Mbona mwenye watoto hana furaha? Mbona wenye wake hawana furaha? Fama maana saada? Sasa furaha ni kitu gani ambayo tumeambiwa katika hii dunia tuishi wa nahnu suada, hali ya kuwa sisi ni wenye furaha? Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, kwa maana hiyo basi nikaona leo Ijumaa ya leo nichague mada hii nizungumze furaha na sababu zake. Huenda labda kwa muda huu mfupi tunaweza tukanufaika na hicho kitakachoelezwa, tuende tukaishi nacho, tupate hiyo furaha. Wallahi kuna watu wamekosa furaha, usoni ukimwangalia yuko sawa sawa, lakini asubuhi pakikucha unaambiwa kajinyonga huyo. Sasa alikuwa akisumbuliwa na nini huyu? Alikuwa hana furaha ya moyo, lakini usoni alikuwa akitabasamu vizuri. Ayuha alahibba, kwa hiyo basi nitazungumza vipengele vitatu. Vipengele hivyo vitatu nitavidadavua kwa kadri Allah atakavyoniwezesha na kwa kadri muda tulionao, tusitoke nje ya muda wala tusiweze kubakisha hichi ambacho kimeandaliwa. Lakini kipengele cha kwanza, tujue dhana ya furaha kilugha na kiistilaha. Ayuha almu'minun, dhana, concept ya furaha ni kitu gani? Je, furaha ni kucheka au kujichekesha? Je, furaha ukitekenywa ndio ucheke? Je, furaha ni kutabasamu? Je, furaha ni kuwa na mke? Furaha ni kuwa na watoto? Furaha ni kuwa na mali? Furaha ni kuwa na kazi? Furaha ni kitu gani? Furaha ni kitu gani? Concept ya furaha, ayuha alahibba, fasaadatu fi lughati alarabiyya ayuha almu'minuna tadullu ala alkhairi. Hilo la kwanza. Maana ya furaha, furaha maana yake ni wema. Wema. Unataka uwe na furaha? Fanya wema. Fanya wema, utapata furaha ya kweli. Na wema unaofanya kwa nani? Wema ufanye kwako mwenyewe, wema fanya kwa familia yako, wema fanya kwa ndugu zako wengine, jamaa na marafiki. Fanya wema, utapata furaha. Kinyume chake, usifanye wema, uone msongo wa mawazo utakaokuwa nao. Utakuwa na afya, lakini watu hawatojali afya yako. Utakuwa na mali, watu hawataogopa mali yako, kwa sababu haina msaada yoyote kwa watu wengine.
Usaidii mtu, usaidii yoyote. Sasa mali yako haitokupa furaha. Ukitembea watu wanakukwepa kwa sababu huna maana yoyote katika jamii. Kwa hiyo watu wakikutenga kwa sababu ya ubakhili wako, ile inaingia kwenye moyo taratibu, mwisho wa siku inatengeneza kidonda kwenye moyo. Mbona watu hawanipendi? Mbona nikifika kukaa kwenye maskani watu wanaondoka? Mimi na tatizo gani? Mimi na gundu gani? Ni kwa sababu umekosa furaha, kwa sababu kile ulichonacho hakikuwa na wema kwa wengine. Kwa hiyo as-saadatu maana, saada maana yake katika lugha tadullu ala alkhair, kheri na wema. Lakini sio hilo tu, walfarahi, saada maana yake ni furaha. Ingiza furaha kwa wenzako. Wewe usio miongoni mwa wale ambao ukitokea lazima watu wakasirike au uwaudhi kwa matendo yako au kwa maneno yako. Jitahidi kuingiza furaha kwa mtu ambaye hana furaha kwa kumwambia maneno yenye faraja yanayoleta mustakbali wa maisha yake. Usilete maneno yatakayekatisha mtu tamaa, yatakayemvunja mtu moyo, kwa sababu wewe unatengeneza maneno ya kumkatisha mtu tamaa. Ndugu zangu, hiyo sio saada. Saada ni kumwambia mfanyabiashara mdogo, kaja anataka ushauri kwako, mimi nataka nianzishe biashara hii. Saada ni kumwambia usipite njia hiyo, pita njia hii utafanikiwa. Lakini sio yule ambaye anaendewa kwa ushauri, bwana mimi nataka nifanye hicho, sema huwezi, wenzako walishashindwa, utaweza wewe bwana? Usimkatishe mtu tamaa. Saada ni furaha na kuingiza sururu. Wa hiya dhiddu shiqa, ni kinyume cha tabu, shida. Lakini katika istilaha ya lugha ya Kiarabu, hiya sakinatun nafsi, saada katika istilaha ya sheria ya Kiislamu maana yake ni sakinatun nafsi, utulivu wa nafsi yako, wa tumaaninatul qalbi, na utulivu wa moyo. Nafsi inataka itulie, moyo unataka utulie, wa rahatul bal, na furaha ya maisha yako kwa ujumla, waridha bilhal, na kuridhika na hali yeyote ulionayo. Wallahi ndo saada. Saada sio kulimbikiza magunia ya mkaa. Mimi nimefanikiwa sana bwana na stoku ya mkaa. Wallahi ukienda kumwangalia huyo mtu, kula hali kulala halali, na matatizo yamemzunguka. Kwa hiyo saada sio kuwa na godown kubwa la mpunga, sio kuwa na godown kubwa la spare, sio kuwa na asset nyingi. Saada sio hiyo. Saada ni kupata utulivu wa nafsi, saada ni kupata utulivu wa moyo, saada ni kuridhika na kile ulichonacho bila kujalisha una afya, bila kujalisha una mali, bila kujalisha kwamba leo mfukoni huna hata shilingi. Saada ni kuridhika kwamba leo sina hata shilingi, moyo wangu umeridhika, moyo wangu umeridhika. Wala utapata peace kubwa katika maisha yako. Lakini hii msonono unakuja vipi? Raha ya nafsi haipatikani kwa sababu nafsi zetu ni tamaa. Tamaa ni nafsi zile ambazo zinataka kile kiwe changu, kile kiwe changu, kile kiwe changu, mwisho wa siku kaburi hili hapa na kaburi pia liwe langu. Nafsi tamaa, hiyo nafsi tamaa. Hata ukipewa milima yote iliyoko duniani dhahaban, iwe ni dhahabu ukapewa wewe, unasema da, ningepata dunia nyingine yenye milima kama hii, mambo yangu yangekuwa super. No, saada sio hiyo. Ili upate utulivu wa nafsi na utulivu wa roho na utulivu wa moyo, hakikisha kwamba pia unaridhika na kile ambacho unacho. Wansirahu sadri, moyo kukunjuka. Inshirahu sadri, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak, moyo umekunjuliwa, uko mweupe kabisa, hauna inda wala vinyongo wala visokorokwinyo. Yani moyo wako sio korosho, moyo wako ni mweupe, haujajikunja. Moyo una furaha kwa watu wote, moyo unapenda watu wote, moyo una dhana nzuri kwa watu wote, moyo wako hauna kidonda. Inshirahu sadr ndio moyo aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia alam nashrah laka sadrak, wewe huna kitu lakini tumekunyoshea, moyo wako unapenda. Wewe mwenyewe mtume huna kitu, Lakini unawapenda wenye vitu vyao. Walikuwepo matajiri kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwapenda. Wewe maskini wa leo unamchukiaje tajiri? Kwa mfano, wewe tajiri wa leo unamchukiaje maskini? Moyo wako haujawa inshirah, moyo wako haujakunjuliwa, moyo wako haujasafishwa. Ukiona maskini anamchukia tajiri, tajiri anamchukia maskini, mwenye elimu anamchukia asiyekuwa na elimu, asiyekuwa na elimu anamchukia mwenye elimu, ujue mioyo hapo ni michafu, inatakiwa isafishwe. Tena kwa msasa namba 4, alam nashrah laka sadrak. Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake ulisafishwa vizuri sana, na sisi tumekuwa na kudwa kwake, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba ajalie nyoyo zetu zisafishwe. Ndugu zangu katika imani, kwa maana hiyo kukinai na kichache na kidogo ulichomiliki, huko ndio kupata furaha ya moyo. Kutokuridhika. Unajua kuna watu bwana, yani anauza genge la nyanya na mtaji wake ni shilingi 2000, yani nafsi yake haipo pale, ipo kule kwenye kitu cha mtu mwingine kule. Ningekuwa kama yule akiwa pale. Na yeyote katika sisi alipo bado hajafika, alipo bado hajafika. Na ndio maana kuna watu wanamiliki nyumba 50. Anasema ningepata ya 51 mambo yangu yangekuwa super. Wallahi bado hajawa super. Kuna watu wanamiliki magari mpaka hajui hesabu yake, lakini anasema ningepata tena mawili, hata yale ya kwako yangekuwa ya kwangu, mambo yangekuwa super. Kuna watu wana vyeo katika viti walivyovikalia, yani cheo chake ukimtajia, lakini bado anasema ningepata cheo kingine kuliko hichi. Yaani kuna watu kama ni wale vyeo vyao vinajulikana kwa kubandikwa vyeo huku migongoni. Mtu ana nyota, mwezi, sayari zote ziko begani. Sasa ningepata kidogo na kanani. Ndugu zangu, binadamu hatosheki kwa vyeo, binadamu hatosheki kwa mali, binadamu hatosheki kwa afya, binadamu hakuna kinachomtosha. Kinachomtosha ni kuridhika, na hiyo ndo saada inayotakiwa. Lazima tuwe na furaha, na furaha ni kuridhika na sehemu ulipo na nafasi ulionayo na uchumi ulionao na kipato ulichonacho, kiheshimu, ridhika nacho, usiwe na tamaa na cha watu wengine. Kile kitendo cha kuwa na tamaa, umeshaingiza kidonda kwenye nafsi yako. Ukiingiza kidonda kwenye nafsi, tayari furaha yako imeanza kuondoka. Ikiondoka furaha, tayari inaanza kuwa na msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo, tayari utaanza kuwakimbia watu, hutokaa nao. Ukiwakimbia watu, utajifungia chumbani kwako. Ukijifungia chumbani kwako, utatamani kuona sasa, je, ningepanda kwenye hii feni afu nikajining'iniza, je, haiwezekani? Utatamani kujining'iniza kwenye feni. Ukijining'iniza kwenye feni, malaikatul malakul maut unakutana naye pale pale, just round the corner, anatoa roho yako, kwa sababu ilikupelekea msonono huo mpaka ukafika huko kujimaliza. Ndugu yangu katika imani, sisi Waislamu bali watu wote kwa ujumla hawatakiwi waishi kwa msongo wa mawazo. Watu wanaishi kwa msongo wa mawazo kwa sababu hawakutaka kupokea matokeo aliyompangia Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'du, faya ibadallah, ayuha almu'minuna alkiram, watukufu wa Islamu, kwa heshima zenu, na nayahusia nafsi yangu tena pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo lile lile la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaitafuta furaha ya kweli, na furaha ya kweli inapatikana kwa nafsi yako kushiba. Nafsi isiposhiba hautokuwa na furaha abadan. Na kibaya zaidi Nafsi isiposhiba na watu wakaitafuta furaha kwa njia isiyokuwa sahihi, wataitafuta hiyo furaha, lakini mwisho wao utakuwa mbaya. Furaha hiyo hawatoipata, na mwisho wa siku bado hawajaondoka katika hii dunia, tayari wako kwenye jahannam, wanaishi katika jahannam aliyekuwa wako bado duniani. Ni kwa sababu gani? Walijua furaha ni kuridhisha matamanio ya miili yao. Walijua furaha ni kula waweze kupata chakula safi. Hivi vitu vya kula, kunywa, kulala sio furaha. Hii ni ada, hata wanyama wanayo. Kwa hiyo wewe ghamu yako ikiwa ni kula, kunywa na kulala, ya Abdallah, fa anta hayawan, wewe utakuwa sawa na mnyama. Yaani lengo lako ule vizuri, ulale vizuri, uvae vizuri, ustarehe, yani mwili wako upate kuenjoy. Vitu hivyo vinafanywa hata na wanyama. Allah ana zaidi ya hivyo. Nani asiyejua kama wanyama wanakula? Wanyama wanakula wote, toka alfajiri imepambazuka, wako mpaka sasa hivi wanakula non stop mpaka jua linazama. Wewe mwenzangu, kikombe cha chai ya rangi ukipewa na maandazi matatu, khalas, umeshashiba. Hawajashiba mpaka sasa. Wewe nenda kaangalie porini kule wanyama, yani tembo hashibi kwa kula kwa lisali moja, anakula 24/7 na hashibi. Kwa hiyo kama kuhusu kula, wanyama wanakula vizuri kuliko sisi. Na sisi tunajua ukienda kupakuliwa saizi biriani, wale waliojaliwa biriani leo, kuna watu wakitoka hapo unaenda kwenye biriani, sinia ngapi za biriani unamaliza? Ah, umejaliwa na nyama za mbuzi umeletewa pale, nyama kilo ngapi unakula? Paka tu anakula kilo 5 mwenyewe, paka anamaliza kilo 5. Wewe kilo 1.5 unasema ndio hivyo, gauti naye mikono imeanza magoti yameanza kushikana, naogopa gauti. Simba anakula nyama kila siku na hakuna gauti. Wewe unaitoa wapi gauti? Sisi hatujaumbiwa kustarehe kwa kula. Wenye kula wapo wenyewe, wanaokula nyama kila siku wako, na wanaokula majani kila siku wapo, tena wanakula kwa masaa yote. Kwa hiyo lengo lako la furaha isiwe ni kutafuta kula, hata wanyama wanakula. Lengo lako la furaha isiwe kwamba nipate usingizi mnono. Kuna wanyama, kuna mnyama sijui ni samaki sijui ni ndege, anaitwa pono, analala huyo, sijui hata anakula saa ngapi. Yeye ni kulala tu, raha yake ni kulala. Huwezi kumshinda starehe ya kulala kwa huyo mnyama. Kwa hiyo kama unatafuta starehe yako ni kulala, wako viumbe wanalala kweli kweli, na hawalali masaa 6 wala 7, wanalala wiki nzima bila kuamka, na akiamka yuko fresh. Kwa hiyo lengo lako isiwe ni kulala, lakini ikiwa lengo lako ni kunywa, lengo isiwe ni kunywa, yani furaha yako kwamba nipate vinywaji. Ndugu zangu katika imani, furaha yako isiwe vinywaji. Na ndio maana eti watu wanaamini kwamba akipata vijisenti vyake anaenda sehemu ya kunywa, kwamba nikinywa ndio natengeneza furaha ya maisha yangu. Na ndio kuna hayo majengo maalum yanayojengwa kwa ajili ya watu kunywa. Mtu anakunywa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 7 usiku, anakunywa mpaka anabebwa. Sasa ndio raha gani hiyo? Anakunywa mpaka anajinyea, ndio raha gani hiyo? Yaani mpaka unasahau kwenu, eti nilikuwa nimeenda kumwagilia moyo. Moyo unamwagiliwa hivyo? Ndio raha ya kibinadamu hiyo. Watu nakuta leta bili nitalipa, anamwagilia moyo. Hakuna raha ya design hiyo. Kama ni kunywa, wako wanyama wanakunywa watu. Ngamia peke yake anakunywa pipa zisizopungua 3, pipa pipa. Kwa hiyo tumbo lake liko kubwa, akinywa anakunywa kweli na hana ujeuri kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, lengo isiwe ni hilo. Kuna watu mali, yani raha yao ni kupata wanawake wasichana, kubadili kila siku sketi anayoitaka yeye na maumbile. Ndugu yangu, raha isiwe hiyo. Yani raha yako sio kuwa kubadilisha wanawake. Na ndio maana sheria ya Kiislamu imewekwa kwamba pata raha kwa mke wako basi, kwa sababu raha hiyo haiishi hiyo. Hata ukiwakusanya wanawake dunia nzima bado hautopata raha. Kuna wanyama wana raha kwenye mapenzi kuliko wewe, na wewe unawajua.
Wakiingia katika uwanja wa mapenzi, baadhi ya wanyama mpaka unasema na mimi ningeumbwa kama mnyama huyo ningeenjoy, lakini haiwezekani. Sisi hatujaambiwa kustarehesha miili, kuna saada maalum. Ndugu zangu katika imani, al-unsuru thani, kipengele cha pili katika hutuba yangu ya leo kuhusiana na furaha na sababu zake, tuzungumzie atawazun baina ruhu wal jasadi, kuwe na mizania baina ya roho na mwili. Fala yumkinu li ahadin, hakuna hata mmoja inamyumkinia yeye anyunkira, kwamba akatae, bianna shahawati almadiya, kwamba haya matamanio ya kimaada. Tamanio ya kimaada unajua ni matamanio ambayo yapo, yani ni external, sio internal, ndio madia. Matamanio madia ni vitu ambavyo vinakusababishia wewe upate furaha. Vitu vile viko vimewekwa kidunia na Mungu amevitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitaja kwamba vitu hivi ukiwa navyo wewe unapata furaha ya dunia. Lakini haimaanishi kwamba ukipata furaha ya dunia na ya akhera uisahau. Kawaida kunguru, mwewe, njiwa wanaruka kwa mabawa mawili. Yale mabawa ndiyo yanayempa stamina ya kubaki pale juu. Bawa moja likivunjika hawezi kuruka na bawa moja, system inakataa, system inakataa. Maana yake nini? Maana yake nini? Yale mabawa mawili yale, bawa moja lihakikishe linampa sapoti katika dunia, bawa la pili limpe sapoti akhera. Jicho, macho yako mawili, jicho lako moja litazame mambo ya akhera, jicho lingine litazame dunia. Miguu yako miwili, mguu mmoja utembee kuyaelekea mambo ya akhera, mguu mwingine utembee kutafuta mambo ya dunia. Mikono hali kadhalika, pua hali kadhalika, kila kitu katika hivyo hakikisha mmoja wapo kinatafuta saadatul abadia na kingine kinatafuta saadatul muaqqata, saada, furaha ya muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza saada ya dunia, furaha ya dunia, akasema katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Muslim, arba'un min saada, mambo manne ni katika furaha ya hii dunia, kama unayo fabiha wa neema. Wa kwanza, almar'atu salihah, mke mwema ni furaha katika hii dunia. Asikudanganye, ukipata mke mwema ni kitulizo kwenye maisha yako, na wewe utafurahi mpaka mwisho. Yaani unaweza ukamtolea wallet, ukampa na ATM kadi na password zote amechukua. Awe mwema, lakini asipokuwa mwema ndio hivyo, wallet unaitia uvunguni mwa chaga, ATM card unajua mwenyewe unapoziweka, simu zimejaa password 20, kwa sababu unajua mimi naishi na dubwasha hapa, muda wote nikinipekenywa ndoa hamna. Na upande wa kike pia unajua wanaume wa design hiyo wapo majambazi. Anajua kabisa mume wake ni jambazi, anaweza akanikabidhi kilo moja ya nyama nikaibandika, nisipoichunga akaja mwenyewe jikoni kuitafuta yote, anaitafuna yote, na baadaye anauliza mboga ziko wapi. Majambazi wako ndani ya nyumba katika wanaume. Akasaga kilo za unga akaziweka, mwisho wa siku akaweka na alama, bwana unga mbona umechotwa, umepelekwa wapi? Yaani anakaba mpaka sio penalty, anakaba mpaka kipa mwenyewe. Allahu musta'an. Arba'u min saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Mtume akataja almar'atu saliha, mwanamke mwema, man idha nadhartaha saratka, yule ambaye ukimtazama moyo wako kweli moyo umejaa huba. Wa idha ghibta anha, mwanamke ambaye ukisafiri anachunga nyumba yake na yeye hatamani kwenda kwa wanaume wengine. Man idha safartaha, man idha ghibta anha hafidhatka min malika wa waladik, anahifadhi watoto. Hawa ni wanawake wema, wapo na miongoni mwenu wake zenu wapo hao. Allah tujalie wake wema. Lakini kuna wake vichomi. Kuna watu kutoka jana hawajalala kwao, hajala kwake, anashinda kwenye drafting, anaenda kwenye pool table, Kija hapa msikitini anavuta nyiradi mpaka saa 6 usiku, mpaka anafukuzwa msikitini. Bwana wewe vipi? Anasema ucha Mungu umekolea. Hakuna ucha Mungu wa design hiyo, nenda kwako. Saa 7 usiku mtu anacheza draft, unafikiri ni mzima huyo? Ana tatizo nyumbani kwake, hana furaha. Kwa hiyo furaha anaitafuta kwenye draft, furaha anaitafuta kwenye keram, furaha anaitafuta kwenye mambo mengine kabisa. Ya Rabbi, tunakuomba almar'atu saliha, wanawake wema watakaotuliza na kufurahisha nyoyo za wanaume hawa ambao baadhi yao wanatembea njiani, unaona sukara wa ma hum bisukara, kama vile wamelewa lakini hawajalewa, ni kwa sababu ya vishindo vya ndani ya majumba yao. Wa pili, walmaskanul wasi', furaha ni kuwa na kwako hata kama itakuwa ni chumba kimoja. Mnafahamu madhila ya nyumba za kupanga. Ya tatu, waljaru salih, furaha ya dunia ni pamoja na kuwa na jirani mwema. Mnafahamu wale ambao majirani wenu sio wema, jinsi ambavyo mnaishi katika huo mtaa ni hatari. Unatamani uhame, unatamani nyumba yako uing'oe ukaisimike sehemu nyingine kuliko kuishi na jirani huyo. Kwa hiyo ukipata jirani mwema ushukuru Mungu, wewe utakuwa umepata furaha katika maisha. Walmarkabul hani, angalau uwe na baiskeli kipando ya kukupeleka sokoni, merkebu, uwe na kajahazi kaboti, uwe na kapiatila. Piatila zinawaua. Uwe na kapiatila angalau, pawatile neto ile uwe nacho. Ukikamilisha hivyo, wewe unasema alhamdulillah, katika dunia nimeshakamilisha, lakini ni ngumu hivi vitu kuvikamilisha. Ndugu yangu, unaweza ukawa na nyumba ya kuishi na jirani mzuri, lakini mke akawa sio mzuri, na kinyume chake, na watu wote mnajua hilo ambalo nalosema. Ndugu zangu katika imani, furaha ya nafsi ndio inayotafutwa, na kwa kuwa watu hawana furaha na dunia haina furaha na mataifa hayana furaha, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aziingize furaha kwenye nyoyo za watu, kila mmoja aridhike na alipo na anachokifanya, na asitamani cha mwenzake, kwa sababu cha mwenzake ni cha mwenzake na hakiwezi kuwa cha kwake hata siku moja. Tunayaomba yale mataifa yanayojiita ma G8, ma G7, yale ambayo yanatamani kwa ukubwa wao, pia waweze kuwapiga haya mataifa madogo, wawaibie, wawanyang'anye, wawaue, ili na kile pia kiwe chao. Yote ni furaha inatafutwa. Hayo mataifa makubwa ukiona yanaenda kupiga sehemu, yanatafuta furaha ya maisha yao, haijalishi ni kwa kuua au ni kwa kunyang'anya. Sasa sisi tusio na roho hizo, sisi tusio na utamaduni huo. Uislamu hautaki kumnyang'anya mtu, hautaki kumpora mtu, hautaki kumuibia mtu eti kwa sababu wewe upate furaha. Kwani hata jambazi anapoua akipata, maana yake akapate furaha. Furaha hiyo ni mamnuhu kwenye dini, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe sisi na waepushe vijana wetu wote, bali watu kwa ujumla, kila mmoja apate faraja na furaha katika maisha yake. Kipengele cha mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe kuja kukimalizia masiku mengine yajayo. Hadha wa khairu ma nakhtatimu al-kalam wa naj'aluhu miska al-khitami, afdalu salati wa azka salami ala khairi al-wara سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، فإن الله وملائكته يصلون عليه، وقد أمركم الله عز وجل بالصلاة والسلام على هذا الرسول الكريم، فقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا. يا حي يا قيوم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. التف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.